Moyo nikabaki. So nafikiri Simba walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, waliweza kurudisha mabao ambayo yalikuwa yanahitajika kurudisha, lakini kipindi cha pili kilikuwa doro sana kama mlivyokiona. Nadhani mpira umesimama muda mrefu kuliko ulivyochezwa, lakini hatimaye
Mmevuka.
kama alivyosema tunavuka
Kwa hiyo baada ya nusu fainali sasa unaitazama Simba kucheza fainali ya mashindano haya.
sasa hivi bila shaka yoyote. Nafikiri kuna vitu vingi sana tumejifunza hapa, na sidhani kama nusu fainali itakuwa kama hivi. Nadhani itakuwa nyepesi zaidi kuliko hii.
Nyepesi zaidi, lakini wapinzani mmewatazama, mnawaona wapinzani.
Wapi hawa tulicheza nao watakaokuja, hamna tatizo lolote.
Wapinzani ambao mtaingia nao kwenye nusu fainali na fainali.
Mimi sina wasiwasi na kutoka sasa hivi. Kigingi nadhani kilikuwa na wasiwasi kikubwa ni hiki, tumeshakivuka sasa hivi, nafikiri ni tambarare.
Hiki Simba kila la heri.
Asanteni sana jamani, tumevuka.
Tumeenda nusu fainali Master Langai. Sisi hii machi tulisema tunamwachia Mungu. Tukatoa mwaliko kwa shehe mkuu, tukatoa mwaliko kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa. Tumetumia mafuta hii hapa, imetupeleka nusu. Mafuta hii hapa imetupeleka nusu. Keba na biso. Hata niseme kitu, ukichukia Simba umechukia maisha. Tanzania hamuna timu ambayo iko internationali zaidi ya Simba. Toka Tanzania jo East Africa, nchi ngapi za Afrika wa Mashariki? Tanzania, Kenya na Uganda. Hamuna timu ambayo inawakilisha Afrika mwenye mtwano wa internationali. Ongeza Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Pia bado unakosa timu inayofanya vizuri internationali ila Simba. Ongeza na nchi jirani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia na Sudani. Hamuna timu ambayo iko internationali. Njoo katika manchi za Umoja wa Mataifa wa Jumuiya ya SADC, katika nchi 16 panao timu mbili tu zenye uwakilishi katika mataifa kafu. Unaongelea Afrika ya Kusini na Tanzania ambayo inatoka Simba. Unachukia Simba yo za nani? Waambieni wapinzani wale mpinzani, ile machi ambayo ilipita ambayo tulifungwa mbili wakafurahi, walishangilia, walikuwa wanasherekea nini? Basepeli na nini? Wanafurahi na kitu gani?
Kiwango cha Pinpin Camara unakizungumziaje?
Hamuna kama yeye Afrika, hamuna. Na pale yuko majeruhi, hajatimia, yuko na majeruhi. Pinpin Camara anacheza penati mbili mbele ya Mwarabu ambaye anatokea Misri. Nani Master Langai? Nani lokola yeye? Esate. Bado sisi tunaendelea na Mungu.
Kile kiumbe kingine.
Machi jinsi tulianza, msemaji alisema tunakabidhi kwa Mungu, tukawaambia kwamba machi hii tukaongea na shehe mkuu, tukaongea na Bulldozer Mwamposa. Mimi jana nilienda kwa Mwamposa jana, akaniombea kwa niaba ya washabiki zote za Simba na akanipatia mafuta, akasema ukifika jipake, mnashinda. Tumeshinda, mafuta hii hapa. Mungu anajibu ajibu. Anajibu. Mungu anajibu ajibu. Kiwango sema kwamba sisi machi tunapeleka kwa Mungu, walitucheka. Keba na biso.
Kiwango cha Elie Mpanzu Isakibi.
Mpanzu kibisa wala. Hivi nakwambia, hivi nakwambia Vinicius Junior ana kiwango kumfikia Elime. Nabii Elia aliwaambia wanafunzi wote wa movu bahari. Mungu ni Mungu tu. Sasa nakwambia hivi, waambie Waarabu wamelala sana mule ndani, watoke nje. Hapa pia pazuri kulala, hapa pia pazuri kulala. Waambie Waarabu, Yabi Sabango, hata nje panayo sehemu nzuri ya kulala. Mwambie golikipa wachezaji zao, hata nje unalala vizuri, unalala vizuri. Nifunike na shuka jamani. Jamani.
Nimeenda nusu fainali, lakini bila shaka mchezo ulikuwa mgumu. Dakika 45 watu wengi waliamini Simba angeweza kumaliza mchezo, lakini imekuwa tofauti mpaka kwenye mikwaju ya penalti. Unazungumziaje?
Kikubwa kwanza tumefuzu alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pongezi kwake Kamara. Kamara akafanya kazi kubwa sana. Uwanja ndio ulikuwa unatusaliti kutokana na mvua kubwa ilionyesha. Unahitaji maboresho makubwa ili tuweze kwenda mbele zaidi. Cha kujipanga sasa hivi ni kumsubiri Zamaleki Uhakika kabisa Zamalek ndio tutaingia naye nusu finali na tutaanzia nyumbani. Inatakiwa tumalize mapema mechi ya nyumbani ili kule tuende tuka relax tuingie finali. Bas, kikubwa dua, kikubwa dua. Hii tumevuka. Tumevuka. Hii tumevuka. Tumevuka. Hii tumevuka. Tumevuka. Simba! Nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Ubaya! Nguvu moja. Ubaya! Ubaya! Twende!
Kashogi, tumzungumzie Dese Mukwala ameweka wa
Mimi namuita Saibogi. Nimempa jina Saibogi na nilimwambia leo Baraka Mpenja huyu anatakiwa aitwe Saibogi. Saibogi ni mtu mgumu, mtu mgumu mwenye nguvu, hafi. Ndio huyo Dese Mukwala, nadhani mmeona kitu alichokifanya, na kwa sababu ya uwanja tu angefunga zaidi leo. Umeona kuna nafasi kibao alikuwa anakosa kutokana na uwanja wenyewe. Insha Allah nusu finali watamjua Dese Mukwala mzuri vizuri zaidi. Nusu finali watamjua Dese Mukwala vizuri zaidi.
Elie Mpanzu.
Eli anaitwa Volcano. Leo nimetabiri kabla ya mechi, nilikuwa nawaambia watoto wangu mchezaji bora wa mechi atakuwa Elie Mpanzu. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia subirini mtaona, na nikasema atafunga goli na akafunga goli. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye sio hadhi yake kucheza Tanzania tena. Hadhi yake ni kucheza Ulaya, sio Afrika tena, ni Ulaya. Nadhani umeona hamna mchezaji ameweza hata kumkaba 1 on 1, hamna 2 against 1 hakuna, 3 against 1 hakuna, hakuna anayemweza Elie Mpanzu Afrika. Elie Mpanzu ni wa dunia yake peke yake.
Simba yetu.
Shukran sana. Poa.